Imekuwa wiki ambayo wanawake wamesema la hasha.
And the G10 calls upon the women of Kenya to go on a sex boycott.
Mpaka wiki moja ishe, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo.
Mzee, kama uelewi, kina mama wamepeleka siasa jikoni.
Bwana akisema chakula nimenunua, nikiitisha nipatiwe, mimi ndiye kila kitu.
Lakini hebu tuambie, mtitizama tu na kufanyia wiki moja?
Tutawapiga wajue tumewaoa. Hiyo ujue sana. Kuwatandika na kiboko.
Kisa na maana,
Sex goes across all, it has no boundaries.
Aha, kumbe ni siasa za bunge. Marende mpira kwako. ODM na PNU wanang'ang'ania nafasi moja.
Mheshimiwa Kibaki anashikilia serikali. In effect, ameandika, he has drawn the line. Effectively, what that means, the letter that the president wrote, is not a matter for negotiation.
Sisi tumesema Kibaki rais. Raila ni nini? Lakini Prime Minister tunachukua kutoka juu mpaka wapi?
Kwani wewe umekuwa waziri mkuu wa kudai kila kitu?
Kwa sababu amepata mkeka na choo, sasa anataka ati achukue biashara ya serikali.
Au ni nini haswa kinachoridhisha waziri mkuu? Wana ODM labda wanafahamu.
Nikisema ODM mnasema chungwa. Second time mnasema Raila. Third time mnasema Migingo. ODM. ODM.
Mfurahishe waziri mkuu tena.
Our president is here.
Kwa mheshimiwa our president ambaye pia ni member of parliament wa Nairobi hapa Lang'ata.
Hawataki kusema na President Raila. Ikiwa yeye president amesema hataki kuonana na president mwenzake.
Uhuru, umesikia hayo?
Salala, mimi mambo yale ambayo nimeona.
Na bado ODM wanamtaka Marende kuegemea upande wao.
Ile mambo Marende atasema ikuwe mambo ya ODM, aseme ki ODM, akae kiodi na afuate sheria ya nini?
Waziri mkuu ni kiongozi nje na ndani ya bunge.
Marende, sasa fanya uamuzi. ODM wamekutia kitanzi na umepata barua kutoka kwa Rais Mwai Kibaki.
I rule that the Speaker of the National Assembly shall serve as the chairperson of the committee.
Wanaume, Marende ameamua, semeni sasa tusikie.
I was so worried, so worried.
Hofu ilitokana na kule kususia kwa wanawake. Afueni kwa Rais Kibaki, akaelekea Arusha. Na salamu ni za mkono wa kushoto. Shikamoo na jibu akajibu, thank you so much. Na ndio Atwoli ameamua sasa anataka kuwa rais. Na wafuasi wake ni wa aina hii. Hawataki hata kuheshimu wimbo wa taifa. Purity Mwambia, makala ya Kukuru Kakara za kisiasa.